Tuelekee huko nchini Syria ambapo mapigano ya silaha yanazuka kati ya wanamgambo wa Al-Julan kwa maana ya Hayat Tahrir al-Sham wakiwania mamlaka ya kuendesha miji ya Syria. Baada ya kuondolewa kwa utawala wa Bashar al-Assad huko Syria na kundi la Hayat Tahrir al-Sham linaloongozwa na Mohammed Al-Julan, kumekuwa na ripoti ambazo zimeeleza kuwa yamezuka mapigano ya silaha kati ya wanamgambo wenye mfungamano na Al-Julan, na hii ni kwa mujibu wa kamanda wa kundi la wabeba silaha la Hayat Tahrir al-Sham, Abdurrazak Al-Ahmad, mmoja wa wazee wa kabila Al-Uqaidat nchini Syria, ametangaza kuwa mapigano ya silaha yamezuka baina ya wanamgambo wenye mfungamano na Al-Julan kutokana na tofauti zilizozuka baina yao juu ya ushikaji hatamu wa madaraka na uendeshaji wa miji ya kaskazini mwa taifa hilo. Al-Ahmad ameongezea kuwa vinara kadhaa wa utawala wa Al-Julan wamejitenga na genge lililo chini ya uongozi wake kufuatia kuongezeka tofauti kati yao na utawala huo. Duru hiyo ya Syria imebainisha kuwa kufuatia matukio hayo, uvumi na tetesi zimezidi kuongezeka kuhusu uwezekano wa kutokea mapinduzi dhidi ya utawala wa Al-Julan, kamanda wa kundi la wabeba silaha la Hayat Tahrir al-Sham. Kuanzia Novemba 27 mwaka 2024, wapinzani wamebeba silaha nchini Syria walianzisha operesheni za kijeshi katika maeneo ya kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa mji wa Aleppo kwa lengo la kumwondoa madarakani Bashar al-Assad, na hatimaye baada ya siku 11 mnamo Desemba 8 walitangaza kudhibiti mji mkuu wa Damascus na kuondoka Assad nchini humo. Tangu wakati huo hadi sasa Syria imekuwa ikishuhudiwa hali ya mchafukoge na kukosekana kwa utulivu na uthabiti katika eneo hilo. Lakini zaidi ni kwamba Al-Julan alitangaza yupo tayari kuyaunganisha makundi yote ya wapiganaji na kwa sehemu ya jeshi la Syria, lakini wachambuzi wa mambo walimtahadharisha kusema kwamba jambo hilo litaleta tofauti ndani ya jeshi la serikali ya Syria, na hata kabla ya kuunganishwa kwa wanajeshi inatokea miongoni mwa wanajeshi wa Al-Julan wanatofautiana na hatimaye kurushiana risasi. Bado haijaelezwa wazi kama kuna majeruhi au kuna vifo vilivyotokana na mapigano hayo ya wanajeshi wa Al-Julan, lakini inaelezwa kwamba kumekuwa na mapigano baina ya wanajeshi wa Al-Julan, lakini kubwa wanagombea madaraka, na hii ndio hofu ya wengi kwamba katika utawala huu wa Al-Julan, moja kati ya changamoto kubwa ambayo atakumbana nayo ni wanajeshi kugombea madaraka, lakini pia kugombea miji, lakini pia hata pale Al-Julan mwenyewe atakapopanga namna ya safu yake ya uongozi, kuna uwezekano mkubwa utawala wake ukashushwa chini kama ambavyo yeye amemshusha Bashar al-Assad. Basi tuendelee kusubiri tuone ni nini ambacho kitatokea katika siku zijazo, nasi tutaendelea kukujuza hapa hapa ni nini kitakachotokea ama kauli ya Al-Julan baada ya tukio hili kupitia The World News utaweza kufahamu. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein.